Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa, mashabiki zake wamemfuata kwenye page yake ya Instagram na kuanza kumsifia sana na kumwambia licha kuwa kuna watu wengi ambao wanakusema vibaya, watu wanakutukana vibaya, wanajitahidi kukushusha lakini haushuki. Wewe Mwenyezi Mungu akubariki. Na watu wanaenda mbali na kusema kwamba kwa sasa hivi watu wanaumia kwa sababu yule ambao wanaompenda sana, ambao wanamuita Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu, umemzidi mbali sana kwa kila kitu, kwa urembo, endorsement na mambo mengi yote umemzidi. Wakamwambia, wanaenda mbali na kusema kwamba sasa hivi hata kina Esma hawakufikii wewe kwa sababu una pesa, una jina, alafu na maisha yako kabisa. Kina Juma Lokole hata akiongea nini, wewe bado uko juu, uko top, unajua kuvaa, una endorsement nyingi, uko vizuri kwa kila kitu. Yeah, of course Hamisa sasa hivi naona mambo ya endorsement kwake yamekuwa ni sehemu yake ya maisha. Jina lake linambeba, anapata endorsement nyingi sana, kwa hata pesa pia naamini atakuwa nazo, kwa sababu mtu ambaye anapata endorsement hata pesa anakuwa anaingiza. Kwa mwezi naamini anakuwa anapata pesa nyingi sana. Ni balozi wa Tigo, ni balozi wa Belea, ni balozi wa vitu vingi vingi sana hapa, unajua, na pesa anapata kweli. Kwa hiyo wanafikia hatua mpaka wanasema kwamba hata kina Esma hawamfikii huyu dada kwa pesa sasa hivi. Sema tu kilichobaki ni wivu tu anamuonea. Ndio maana sasa hivi hana hata shobo nao kabisa ile familia, kwa sababu hakika wa kuwalisha watoto wake, uhakika wa kubadilisha chakula, kuwabadilisha mavazi watoto anao, kwa sababu pesa anaipata ni nyingi sana, anapata pesa nyingi sana. Kwa mashabiki wanamwambia endelea hivyo hivyo, kwa sababu wanaokonea wivu umewazidi kila kitu. Na mastaa wengi wa Tanzania hasa wa kike hawana endorsement za kueleweka, lakini wewe sasa hivi unapata endorsement ambazo ni kubwa kubwa, unakuwa ni brand ambassador wa vitu vikubwa. Kwa hiyo lazima wenye wivu waumie, wenye chuki lazima kuchukie, kwa sababu unapambana na watu wanakuona unapambana kweli. Kwa hiyo Hamisa wanakupa kongole mashabiki zako. Hamisa kupitia ukurasa wake wa Instagram tunafahamu ni brand ambassador wa ni balozi wa Tigo, asiva anafanya promotion mambo ya Tigo vitu kama vile, na aliweza kuposti picha zake hapa safi kapendeza, na mashabiki wengi wakajitokeza wakasema kama da, kama ni mwanamke kila nguo unaovaa unapendeza, kila nguo unaoivaa unapendeza. Halafu sasa hivi wewe ni habari nyingine tena, sio Hamisa yule ambaye ulikuwa unakaa unafatafata ile familia ya Mama Dangote. Huyu akaja akamwambia kwamba we Hamisa ni pisi kali, halafu mpambanaji, halafu mstaarabu, halafu mkimya. Yaani kifupi umebadilika totally. Anamwambia Hamisa amebadilika totally, tofauti na zamani. Yaani sasa hivi Hamisa amekuwa mpya, Hamisa amekuwa mtu mwingine kabisa. Ni Hamisa sio yule ambaye zamani walikuwa wakimwongelea kwa sababu ya kujipendekeza kwenye familia ya Mama Dangote. Sasa hivi Hamisa amekuwa ni mtu tofauti kabisa. Huyu anasema kwamba da, nimekupenda sana Hamisa wangu. Hamisa uko vizuri, unajua kuvaa, kanguo kako pambe, nisaidie basi na mimi nikapate. Unaweza ukapewa lakini usipendeze kama Hamisa, kwa sababu unajua kila mtu ana mwili wake. Unaweza kumuona Hamisa kapendeza, alafu na ukatamani ukapata kanguo, lakini ukafeli, ukashindwa kupendeza kama Hamisa alivyopendeza. Unasema kwamba wewe ni wa moto sana, wewe ni mzuri. Unasema kwamba wenye wivu watakufa mwaka huu. Endelea kuwanyosha dada, umependeza kama umetoka chachi vile. Kwamba umependeza kama umetoka kanisani hivi. Kwa hiyo hapa yeye inaonekana akiwa akienda kanisani ndio huwa anapendeza sana. Kwa ndio maana amejaribu kuongelea kwamba Hamisa amependeza kama vile mtu katoka kanisani, yuko vizuri sana. Hamisa uko poa. Huyu anasema kwamba jamani, karembo ketu haka damn, I say, unapendeza sana we mwanamke, hakuna wa kufanana na wewe kwa sasa. Unajua unakuja Arusha kikazi au na familia yako karibu kimatangazo. Unasema kwamba wewe ni moto, nakupenda sana, nakupenda penda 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 mno. Unasema kwamba hilo gauni limekaa mahali pake, unajua kuvaa, unajua tena mpaka unakera. Magauni limekaa mahali pake, limekaa sehemu yake sahihi, kwa sababu tu unajua kuvaa, unajua mpaka unakera.
Hamisa Mobetto, nakupenda sana wewe mwanamke. Hamisa nakupenda sana. Anasema kwamba Hamisa, nakupenda mno, mpambanaji wangu. Kila kukicha hujawahi kuridhika na maisha, unazidi kutafuta tobo. Hiyo ndo siri ya mafanikio, usirizike na kitu kidogo ambacho unakipata. Hamisa hongera sana mama, ila wewe ni mzuri pia. Anasema kwamba nani anamiliki hii mali? Nani anamiliki hii mali? Nakupendaga sana Hamisa, unajua na unajitambua. Nakupenda sana hilo tu, na wewe ndo mwanamke ambaye unaniinspire mimi. Wasema mtagi aliyekuvalisha jamani, basi tumjue, umependeza sana, itakuwa ni yeye mwenyewe. Wasema kwamba jamani, mbona wewe ni mzuri hivi Hamisa, mbona wewe ni mzuri hivi? Wasema hapa umefanana na baby fans mwanao. Wasema umependeza sana my dear, uko poa sana, kacuti kenyewe. Huyu anasema kwamba kagauni pambe haka, kagauni pambe. Wasema shingo tu jamani, pendeza mno baby, uko vizuri sana. Sema Hamisa wewe ni mfano wa kuigwa. Wewe ni mfano wa kuigwa. Unafanya kazi kwa bidii, unafanya kazi kwa bidii na haujali maneno ya watu wanasema nini. You are so beautiful, smart with brain. Uko smart na akili pia unayo ya kutosha. Love you my mom. Anasema kwamba happy for you my dear Hamisa Mobetto, nuru ya Bwana izidi kukuangazia. Uko vizuri sana, umependeza dear, na Mungu akuweke sana kwa ajili yetu. Sasa mashallah, Mobetto unazidi kupasua anga na kupenda bure, huna mpinzani mama. Uko vizuri sana, huna mpinzani kwa sasa. Umenoga sana my dear, umenoga mno. Sema wakishua ise, uko vizuri sana, ila wakishua wewe ni mrefu au viatu vimechangia. Hamisa ni mrefu sana ise, Hamisa ni mrefu pia, ni mrefu. Wasa micha yake wewe uko poa mama. Unasema kwamba Hamisa Mobetto twiga mrefu, yasi kwamba tunakupenda micha wetu. Sema such a hard working red, na bado utafunguliwa milango ya heri tu, wabaya wako washindwe. Hamisa Hassan Mobetto. Wasema ala mama katokelezea, nimependa vazi lako. Huyu anasema kwamba wakishua kabisa Hamisa wangu peke yangu. Wasema haka kadada nyie ni moto sana, fanya kazi Mwaisa, wauza sura shauri yao, muda ugandi huu mimi nakupendaga tu hivyo kwa sababu wewe ni mtu wa kujituma. I really appreciate you Madam Hamisa, ila gauni yako ndo basi imenichanganya. Ukivaaga nguo za official au za heshima unapendeza sana Hamisa, naomba basi gauni hilo. Anasema kwamba Hamisa ni mrembo jamani, tuacheni wivu. Hamisa kabarikiwa, ni mrembo sana, tuacheni wivu. Huyu anasema kwamba jamani, ka Hamisa ketu haka, Teacher Konde send me for people. Mungu akulinde Hamisa wangu.